Kwa hiyo mabadiliko ya viwanda na tusipoyapokea kwa kuambukiza watoto wetu wapende kujifunza elimu ya ufundi, ni wazi kwamba sera hii inaweza ikapata mushkeli kule inakokwenda. Kwa hiyo pia tunawahimiza vijana hawa wanapoondoka mahali hapa, yule atakayeshindwa kwenda form 5 waende kwenye vyuo ambavyo ni vya msingi. Tunavyo vyuo vya SIDO, mnajua, na vyuo vya msingi vya mafundi, ili tuwe na mafundi mchundo ambao wanaweza wakafanya kazi zile za kitaalamu katika uchumi ambao tunauzungumzia, uchumi wa kati. Lakini pia ni jukumu la wazazi kuhakikisha kwamba wanasaidia sana kuwajenga vijana wao kimaadili, kwa sababu tunaposema jumuiya ya wazazi, kazi yetu kubwa ni kutoa elimu na kujenga maadili. Pamoja na mazingira mazuri mnayoyaona ni sehemu ya kazi yetu, lakini pia tunategemea sana wazazi hawa wawe kiungo kati ya shule na mwanafunzi, ili basi mwanafunzi yule anapokuwa amebanwa nyumbani na akija kukutana na walimu hapa, tunategemea awe ni kijana ambaye ana maadili mazuri na anaweza akajitegemea mwisho wa siku.
Wanafunzi hawa wanaenda kumaliza kidato chao cha nne. Sasa basi wajiandae na wajitahidi kufanya vizuri, na sisi kama viongozi wa wilaya hii tumewaahidi mengi. Tumewaahidi kabisa kwa yule atakayefanya vizuri kwa kupata division 1, basi tutaangalia uwezekano wa kuzungumza na waziri wa elimu, kwa sababu vile vile tuna shule ya jirani ambayo ni shule ya Kisimiri, ni shule ya kata. Sio mbaya na sisi tukaangalia uwezekano wa kupeleka wanafunzi watakayefanya vizuri katika shule yetu ya wazazi Leguruki, wakaenda kusoma form 5 na form 6 pale.
Siku ya mahafali imeambatana pia na matukio makubwa mawili. Moja, tukio la uzinduzi wa darasa ambalo tumejenga sisi kama watumishi, lakini pia tulikuwa na kuweka jiwe la msingi lililowekwa na mheshimiwa mgeni rasmi. Madarasa haya ni madarasa matatu na ofisi moja ya walimu ambaye tumesaidiwa ufadhili na Wajerumani walioko jimbo moja wanaitwa Itzehoe kule Ujerumani, ambao wametufadhili kwa milioni 37, lakini pia na sisi tumeongeza nguvu zetu ikafika milioni 69. Na majengo haya tuliiweka msingi kwa maana kwamba kwa ajili ya kidato cha 5 na 6 ambayo tulitegemea kuanza mwaka huu, lakini tukawa hatujafanikiwa, lakini mwakani tutakuwa tumeanza. Na kweli imekuwa ni faraja kwetu kwa majengo kama haya na ufadhili ya hao watu. Katika mahafali haya tunashukuru kwamba tumepata upenyo wa ahadi kutoka kwa mgeni rasmi. Ametuahidi kumalizia mabweni ya wasichana, lakini pia ametuahidi kukarabati vyoo. Kwa hiyo mahafali haya yamekuwa faraja sana kwetu, yamekuwa ni step moja mbele.